Bwana, unaambiwa sasa hivi kuna vita majimaji inayoendelea huko nchini Nigeria, na hii hapa hivi ni baada ya jana Burna Boy kusema kwamba yeye bwana ndo msanii ambaye analipwa pesa nyingi sana kuliko msanii yoyote aliyewahi kutokea barani Afrika. Jana niweza kukuletea story na ilipata comments nyingi sana. WCB waliweza kukataa, wakasema sio kweli bwana, kwa sababu Davido inawezekana anamzidi Burna Boy, lakini wengine wakasema WIZKID inawezekana anamzidi Burna Boy, lakini kuna wengine wakasema kwamba kwenye digital platforms huenda Diamond Platnumz akawa amemzidi Diamond Platnumz, kwamba amemzidi Diamond, kwamba Diamond anaweza akawa amemzidi Burna Boy kwa sababu tunaona numbers ambazo Diamond anazoingiza pia kwenye kazi zake ambazo anakuwa anazitoa, lakini wengine wakasema kwamba hapana jamani, kwa pesa ya Kitanzania ambayo tunakuwa tunaipata kutokana na kazi ambazo zinawekwa kwenye let's say YouTube ni ndogo ukilinganisha na kazi za wenzetu ambao kama kina Burna Boy wanatoa ngoma za Kiingereza na nini zinasikilizwa na mataifa tofauti tofauti ya huko nje na nini, kwa unakuta wenyewe angalau kiasi fulani hivi inakuwa ni kikubwa, lakini hizi ngoma za Kiswahili unakuta kiasi akiwezi kulingana na hawa jamaa. Lakini watu wakasema hivyo kwamba kwenye digital platform jamaa akikusanya digital kwenye media yake, akikusanya digital kwenye Wasafi Bet, akikusanya digital kwenye muziki, akikusanya digital sijui kwenye nini, unajua zile. Kwa hiyo wakasema Diamond ana pesa, lakini wengine wakaja wakasema hapana, kwa sababu Burna Boy kasema yeye kwenye upande wa muziki sio Wasafi sijui Wasafi Bet sijui Wasafi Media Wasafi no, upande wa muziki tu. Kwa sasa baada ya kusema hivyo Burna Boy kwamba yeye ndo anaingiza pesa nyingi zaidi, WIZKID kupitia akaunti yake ya Instagram akaweza kuposti picha au by the way ilikuwa ni ka clip kadogo ambacho kanaonyesha private jet yake. Tunafahamu WIZKID ana private jet. Sasa baada ya Burna Boy kusema kwamba yeye ndo analipwa pesa nyingi zaidi kwa wasanii, hakuna msanii yoyote ambaye Afrika alishawahi kulipwa pesa kama ambayo yeye analipwa kwa sasa hivi kwenye mziki, basi WIZKID akaposti hiyo private jet kwamba brother, hebu acha kujishebedua, wengine tuna majeti, mbona tumetulia, tunalipwa pesa kubwa, mbona tumetulia. Unaona, tunalipwa pesa kubwa, mbona tumetulia. Huyu hapa akaja akasema uko naye jamani, kuna vita maji maji inaendelea. Burna Boy kajitapa, yeye ndo msanii mwenye pesa kuwapita WIZKID na Davido. Nao WIZKID kajibu kwa short clip ya kuonesha private jet yake. Sasa kwamba yani WIZKID bwana anaenda zake Puerto Rico kupiga show, wewe unasema kajibu mbona Davido kaonesha akiwa kwamba mbona Davido kaonesha akiwa kwenu akitoka huko kwamba akitoka huko huko Puerto Rico baada ya show ya jana. Huyu hapa baada ya kusema hivyo, naona hapa comment za watu ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba ukifikisha subscriber, ukifikisha followers 890 naomba niite nije nikujibu. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ndo kuna watu wanasema WIZKID kazidiwa mafanikio na Diamond. Maki hapo kwanza nicheke jamani, maana nakojoa. Kwamba huyu hapa anasema baada tu ya kuiona hiyo private jet ya WIZKID, so anasema kwamba du, alafu bado kuna watu wetu wanasema eti Diamond kamzidi WIZKID mafanikio, lakini hamna kitu kama hicho bwana, hajawahi kusema. Kwa sababu kwamba kuna followers wengi, kuwa na followers wengi haimaanishi una post sensitive issues. Unaweza ukawa una post ujinga, tuna wajinga wakakufuatilia. Hivyo Wiz alikuwa akapiga show yake, wewe unataka kudanganya watu, lakini sasa ndo uelewe uelewa wako ulipofikia. Okay, wanaona wanaendelea kubishana kwa sababu kwamba vita maendeleo safi sana ise, sio huku kwetu, leta mkono sijui tushindane, mara unazidi kiuchawi, unazidi kiserikali. Haya bwana. Kwa sababu kwamba kutoka Ghana vitenge kente kente, naombeni moja mchangie. Okay. Wewe mwingine akaja akasema kwamba na Mwambino alisema yeye watatu. Mwambino akusema eti yeye watatu jamani, kwa nanili. Akusema yeye watatu kwenye utajiri, ila alisema yeye watatu kwenye kuwa msanii bora Afrika. Kwa sababu kwamba kuweni na elimu basi.
Anasema msiwe mnaongea pumba, mnajichanganya wenyewe. Anasema success ya mziki wa Diamond aliongea mziki kwamba anasema kwamba kuweni elimu basi, msiwe mnaongea pumba, mnajichanganya. Success na mziki, Mondi aliongea kuhusu mziki, mtakufa maskini sababu ya kutopenda vya kwenu na ulimbukeni wa chuki zitawafikisha pabaya sana. Yeye alizungumzia mziki na sio mafanikio. Unakurupuka tu na mambo, hata uelewi kuna utajiri na muziki. Pumbavu kabisa wewe. Huyu hapa naona amechukia, lakini ilikuwa ndio kitu cha kumuelewesha kwamba Diamond alisema jamani, ni katika swala zima la ubora wa muziki, ukubwa wa muziki na sio nini, na sio mafanikio. Huyu mwingine anasema kwamba huu wimbo wa taifa wa DRC Congo kama kwaya fulani hivi. Anasema Twa ameanza kuchanganyikiwa. Okay. Huyu mwingine anasema kwamba yani mashabiki wenzako wa WCB wanazidi kuenjoy na page yangu. Okay. Huyu anasema kwamba Bongo mnabishana kwa machawa wakati kwamba Bongo mnabishana kwa machawa wakali zaidi ya mwingine, na nani kapata views wengi zaidi ya mwingine, wengine wanashindana kwa mafanikio, nyie mnakalia mambo ya upumbavu. Kwa sababu kwamba kwani ile ya Mondi ilishaga wapi jamani, au bado inatengenezwa? Diamond alitupigaga na kitu kizito kichwani jamani. Mnakumbuka alisemaga kwamba alipost picha video kabisa akiwa na Salam Mendes kule South Africa, wakiwa kwenye sehemu ambapo wanauza majeti manini, unajua zile, akawa anaulizia pale hivi na nini, watu wakasema what, nakuja ndege bwana, lakini mwisho siku hadi leo haijaonekana. Si tu hivyo, bali kuna yale magari ya msafara, sijui pikipiki, sijui nini, lakini kwa sababu kwamba Burna Boy anataka kutrend tu. Juzi alikuwa analia promoter hajamlipa FR lakini sasa huyo analipwa pesa gani ndefu? Anasema booking free ya WIZKID ni kubwa sana, kwamba okay, booking fee ya WIZKID ni kubwa sana na albamu yake imeingiza pesa nyingi sana. Ngoja Burna Boy ya trend. Kwa sababu kwamba anasema kwamba nyie hii location ni nzuri mno, sijawahi kuona, ni kiboko na chunusi. Okay. Huyo hapa mwingine akaja akasema kwamba Harmonize kamjibu Diamond jamani, kwa sababu kwamba hiyo ndo ile vita alosema Diamond kwamba ni ya unafiki. Huyo mwingine akasema kwamba sasa Rolls Royce sio maendeleo, mwehu wewe. Anasema kanunua na wewe tuone kama una hela, wivu tu na umaskini wako ndo unaokusumbua. Okay, huyu hapa nadhani amekuja kumjibu aliyesema kwamba Diamond yeye anatishia watu Rolls Royce. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.